Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kunkucha Samwalekuwe, ile video yangu yenye nilifanya jana nikisema jamani, some certain famous shops in Mombasa hawajui kuhudumia wateja. Unafika unakaa peke yako kwa benchi mpaka kibonye kigande benchini. E, ukae we tena ndo uulize wewe mwenyewe, jamani, nataka nguo fulani. Haushughulikiwi. Watu wako busy online na simu zao, dharau chungu nzima, dharau kibao, kamba wanakunya goldi wakikojoa almasi. Alafu compensation ndo imenibamba sasa. Mimi sikutaja majina hayo maduka. Compensation ikaenda ikataja shop ya kwanza Queens Classic Mombasa. Alafu shop ya pili sijui ni NV, iko sijui Envious Burhani Towers, sijui Burhani Towers. Alafu shop ya tatu wakasema kuna duka liko pale Makadara linadharau watu sana. Jamani, kama wajua duka lako limetajwa pale kwa comments, jirekebishe. Mteja siku zote ni mfalme. Sisi hatutaleta pesa zetu mahali wajua wewe wahudumiwa vibaya, hauhudumiwi vizuri, wadhulumu, yaani wafeel kambe unabembeleza mtu achukue ile pesa yako. Kutengeza pesa yenyewe ni kazi, alafu ufika mahali mtu yakudharau wewe, utasikia vipi? Haya, maduka yaliyotajwa mjirekebishe, sio mimi nimetaja kwa comments, wananchi wetu ndo wametaja. Jirekebisheni, tuwaparamoti, la sivyo tutawaboycott. Samalekuwe Digida, naomba unisikize na unisikize kwa makini. Ati wacha kuharibia wenzako, hakuna mtu yuharibiwa biashara. Kama mtu hajui kuhudumia wateja, tuna boycott services zao. Kutafuta pesa ni kazi na yaani ni uchungu sana. Umefika mahali wataka kuhudumiwa, alafu wewe ni kama wataka kubembeleza mtu ndo apate ile pesa yako kumamako mainzi. Wewe mwenyewe ni mfano mwema. Watu wanatoka mbalimbali wanakuja pale kwa hoteli yako kwa sababu gani? Unawafurahisha, unawachekesha, unawakaribisha vizuri. Hata kama mtu atakuja kununua ama atakuja kula, atatuma na watu waje wale. Tuwaona mpaka wazungu wanakuja kwa hoteli yako kwa sababu gani? Services zako ni nzuri. Sasa leo hii mtu umfika mahali wataka kununua kitu, ni kama mbeo wabembeleza mtu achukue ile pesa yako. Mtu ako online kwa simu, mtu ana shughuli zake, wala akushughulikii. Koma hapa sasa tunaweka watu peupe. Nitaanza kutembelea maduka moja baada ya nyingine, tena hata sitajitambulisha. Na kama services zako ni mbaya, tunakuchukua video na tunakuanika. Kutafuta pesa ni uchungu, wacha biashara ziharibike, lakini kila mtu awe na heshima kwa wateja.
Oh, Kibwenye, asante kwa kunipa promo ya bure mwanangu. Waliokuwa wangoja nkutukane, hapo umeua. Unipa promo ya bure, kumbe wajua hoteli yangu nzuri. Watu wengi wanakuja sababu ya hichi na kucheka nao, we uogopi. Thank you Kibwenye na meno yako chi. I love you Kibwenye, we uogopi. Oh, I love you my daughter. Chi. Woo!
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.